Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 10 na kichwa cha somo kinasema ahadi ya kwanza ya ukombozi. Mwanzo 3 fungu la 15, neno la Mungu limeandikwa, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu. Muda huu tunaposikia maneno kutoka kwako, tusaidie tuelewe, tufundishe katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Tangazo la kwanza la ukombozi kwa mwanadamu lilitolewa katika hukumu iliyotamkwa dhidi ya Shetani pale bustanini. Bwana alitangaza, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hukumu hii iliyotajwa huku wazazi wetu wa awali wakisikia ilikuwa ni ahadi kwao. Japokuwa ilikuwa ikielezea mapema vita baina ya wanadamu na Shetani, ilitangaza kwamba mamlaka ya adui mkuu hatimaye ingevunja. Adamu na mwenzi wake walihakikishiwa kwamba licha ya dhambi yao kubwa, hawakupaswa kuachwa chini ya utawala wa Shetani. Mwana wa Mungu alikuwa amejitolea kufanya upatanisho kwa kutoa uhai wake mwenyewe kwa ajili ya dhambi zao. Watapewa kipindi cha rehema, na kwa njia ya toba ya kweli na kumwamini Yesu Kristo wanaweza kurejeshwa kuwa watoto wa Mungu tena. Papo hapo mwanadamu alipokubali majaribu ya Shetani na kufanya mambo ambayo Mungu alikuwa amesema asifanye, Yesu Kristo mwana wa Mungu alisimama katikati ya walio hai na waliokufa akisema, adhabu na iwe juu yangu mimi, nitasimama mahala pa mwanadamu, atakuwa na nafasi nyingine. Punde tu dhambi iliyokuwepo kulikuwa na Mwokozi tayari. Kristo alijua kuwa ilimpasa kuteseka, lakini bado alikuwa mbadala wa mwanadamu. Punde tu Adamu alipotenda dhambi, mwana wa Mungu alijiwasilisha mwenyewe kuwa dhamana kwa ajili ya jamii ya wanadamu, akiwa na uwezo mwingi sana wa kugeuza maangamizi yaliyotangazwa juu ya wenye hatia kama vile alivyokufa juu ya msalaba wa Kalvari. Japokuwa majonzi na giza hutushikilia kama huzuni ya kifo, kwa wakati ujao bado katika ahadi ya mkombozi, nyota ya matumaini iliangazia wakati ujao wenye giza. Injili ilihubiriwa kwanza na Yesu kwa Adamu. Adamu na Hawa walishikwa na huzuni na toba ya kweli kwa kosa lao. Waliamini ahadi ya Mungu ya thamani na waliokolewa kutoka kwenye uharibifu kabisa.